Tanzania bara ya ambapo timu nyingi hivi sasa zipo katika maandalizi hayo kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu, na tumeshuhudia vilabu vikongwe vya Simba na Yanga vyenyewe vikiwa vimetawanyika sehemu kadha wa kadha. Yanga wakiwa kule Morogoro mji kasoro bahari, Simba wakiwa kusini mwa bara la Afrika kule Afrika Kusini katika harakati za maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na Kagera sasa, kama ambavyo unavyofahamu, maskani yao ni kule mkoani Kagera, kiasi cha kilomita 68 hivi magharibi mwa mkoa wa Kagera. Wenyewe wanatoka katika wilaya ya Misenyi, kiasi cha kilomita 68 hivi magharibi mwa mkoa wa Kagera, na kiasi cha kilomita 20 hivi kabla hujafika katika mpaka wa Tanzania na Uganda, eneo la Mutukula, na wakiwa katika maandalizi hayo hayo ya kuhakikisha kwamba msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wanauanza vizuri na madhubuti kulingana na hali halisi ya usajili waliofanya. Rangi ya bluu, na hicho ndio kikosi cha Kagera Sugar kikiwa na mabadiliko ya wachezaji kadhaa, lakini Saidi Kipao anaendelea kuwepo, Mwahita Gereza, Haruna Heri, huyu ni ingizo jipya, Eric Kialuzi akiwepo, lakini vile vile bila kusahau mfumo wao ni 4-4-2 ambao wamekuwa wakiutumia. Kocha Mecky Maxime amekuwa akitumia mfumo huo kwa ajili na katika hali ambayo inaonyesha dhahiri kwamba Kagera wakiwa wana vijana mchanganyiko, Awesu yupo, Ndizeye ame, huyu ni mlinda mlango. Timu hii imeuza karibu wachezaji wake wote nyota, na wakiwa wamebaki wachezaji wachache sana, mabingwa wapya wa ligi ya kule Burundi, na manahodha wa timu zote mbili Nadi Mohamed ndio mwamuzi wa mchezo huu wa leo, akikamilisha zile taratibu na nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu. Mecky Maxime akiwa na msaidizi wake Ali Jangalu wakiwa wanaunda benchi lile la ufundi la Kagera Sugar, miongoni mwa makocha wazawa tulionao hapa nyumbani Tanzania. Na huyo ndio kocha wa timu hii ya Aigle Noir ambaye naye amekuwa na msimu la kutoa burudani. Ilianzishwa kwa lengo lile la kutoa burudani tu kwa wananchi mara baada ya kumalizika kwa vita vile vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2005. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula ndiye nitakayekuletea maelezo ya mchezo huu wa kirafiki wa kujipima uwezo, mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa kujipima uwezo kwa namna ambavyo wachezaji yajua wapeleke wapi. Blanchard jaza mpira kule, goalkeeper toka ovyo ovyo, bado cheza ule mpira, goalkeeper anacheza. Saidi Kipao maridadi kabisa. Blanchard toa visa, jaza ule mpira unakwenda nje, goal kick. Goal kick. Poteza ile nafasi kupitia kwa ndiko, poteza ule mpira sasa. Msaga Henley kwenda tari, cheza goalkeeper Saidi Kipao, alibaki yeye na mlinda mlango Saidi Kipao. Hassan Ishaq Mwahita Gereza, Ishaq Saidi Kipao, Eric Kiaruzi Kumandinga wa zamani wa Coastal Union, Wagosi wa Kaya, kocha msaidizi timu ya Kagera, jaribu kupangua ule mpira kona. Misago Julius Misago Julius, kona fupi amekushaanza. Awesu Awesu ajaza ule mpira. Haruna Eli, Abdul Swamad Kipao, Ishaq Kipao, kwenda ule mpira nje, utarushwa. Haya, Kwizera Patrick, Usman Ndikumana penyeza ule mpira sasa. Blanchard, dakika zilizoongezwa ni 2. Hii ndio kusema zile dakika 45 zimemalizika na sasa ni muda wa majeruhi. Haruna Eli, Hassan Ishaq, Ishaq, Abdul Swamad Kasim, Eli Kasim, Kiaruzi, Hassan Ishaq, Awesu Awesu, Kasim, Eric Mwijage, Tambana Chaki. Nadim anasema hii haikubaliki, hii haikubaliki. Wachezaji wote wawili walikwenda kwa dhamira ya kucheza madhambi, na huku matumizi ya nguvu ya kitawala. Ndikumana Asman, Ndikumana Blanchard jaza na pimina kuna chezo na mpira. Hassan Ishaq anaondosha mpira. Ni mapumziko kiasi dakika 45 zikiwa zimetimia. Wenyeji Kagera Sugar wala Aigle Noir, mabingwa wa Burundi hawa, hakuna timu ambayo imekwisha ona lango la mwenzake. Dakika 45 zenye matumizi ya akili, lakini pia ikitawaliwa na nguvu za hapa na pale. Bila shaka hii ni fursa sasa kwa walimu wa timu zote mbili kuona ni namna gani ambavyo wamebaini makosa yale yaliyojitokeza katika dakika zile 45 za kwanza. Mashuti yaliyolenga lango ni mawili kwa Kagera na Noir wakiwa wana mashuti matatu ambayo hayakulenga lango ni matatu kwa Kagera, ili mawili kwa Noir, lakini pia kona moja. Hali kadhalika kila timu piga kona moja moja. Kagera wakicheza madhambi mara mbili, lakini Aigle Noir wakicheza mara saba kuotea mara mbili Kagera. Hali kadhalika hakuna kadi ya njano wala nyekundu, nidhamu ikiwa imetawala kwa kiasi hicho, asilimia 61 kwa Kagera umiliki wa mpira, ilhali 39 kwa Aigle Noir. Ni dakika 45 za kwanza zinakamilika hivyo. Nadim Mohamed akiwa na ashiria kuanza kwa kipindi kingine cha pili. Kagera Sugar 0 Aigle Noir 0.
Bado tunaendelea kuangalia nani na nani walioingia kwa upande wa Kagera, kwa sababu ni Mwalyanzi jaza na mpeleka ule mpira unachezwa, jaza mpira kule goalkeeper ni Zai Aime Fares kwenye mkwaju ambao mlinda mlango ana udhibiti, pandisha, bado unachezwa ule mpira, jaza na mimina kule tari kule anacheza goal! Kagera Sugar anapata bao la kwanza. Peter Samson Mwalyanzi anaunganisha ule mpira ambao ulionekana dhahir shahir kwamba kwa vyovyote vile ulikuwa unaomba uingizwe ndani ya nyavu. Lakini mchezo wa awali timu hii Aigle Noir walicheza dhidi ya timu ya vijana ya Azam, walichapwa bao 3 hapa, na hii leo tayari Kagera Sugar wana mkurukumbi wako mbele kwa bao la kwanza. Trezo. Naam, huyo ambaye amevaa fulana nyekundu ni spika wa baraza lile la Senate la Burundi, hali kadhalika pia ndio rais wa shirikisho la soka la Burundi Reverien Ndikuriyo. Ameambatana na timu hii na Shomari Ali Chazabariko. Bao la pili, bao la pili. Bila shaka sasa imekuwa ni kipimo tosha kwa beki Maxime na msaidizi wake Ali Jangalu. Mpira ulianzia pembeni kwa Ali Shomari akiwa hana wasiwasi, akimwangalia, toa pasi vizuri kabisa, ambapo vijana wa Kagera Sugar Sago bado anacheza chaza mpira mpaka anacheza goalkeeper Ramadhani Chalamanda, toa pasi hafifu, tarushwa kuelekezwa lango lile la Burundi. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Kagera, naona hii inakuwa ni ile gombania goli, kila mtu apate. Frank Ikobela amekwenda nje, nakwenda sasa Egan anapita, refa anasema twende, jaza mimina huku, lakini bado anajaribu tena, mpira unakwenda nje, na goal kick. Zawadi Mauya. Najim Mohamed, mwamuzi wa mchezo huo leo, kijana mzaliwa maeneo ya Kariakoo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Dikuma Nasman Lekara jaza kule, mpira unakwenda nje, goal kick, goal kick. Shughuli bado ikiwa inaendelea, shughuli ikiwa pevu. Kwizera Patrick Elia bado nafasi nzuri kule, cheza goalkeeper Ramadhan Chalamanda, kwaju mkali kabisa. Nikufahamishe kwamba tarehe 22 katika uwanja huu Namungo FC itashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Igu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, timu hii ikiwa imesafiri kutoka nchi jirani Burundi. Tari tena katika lango la cheza pale, bao la tatu, bao la tatu. Hii inaonyesha sasa ni namna gani ambavyo Kagera wanapoanza kuimarika ama kuweka mipango yao sawa katika harakati zile za kutengeneza kikosi. Lipigwa mpira ambapo mlinda mlango ya akiwa hana la kufanya. Mabao ni 3-0. Goalkeeper Ramadhani Chalamanda anajaribu kuanzia nyuma na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Goalkeeper Ramadhan Chalamanda, lakini wachezaji wa timu ya Aigle Noir nao wakiwa wanaona namna gani, lakini shughuli ndio imemalizika. Mfungaji wa bao la tatu. Haya, ni Peter Samson Mwalyanzi, mchezaji wa zamani wa timu ya Villa Squad ya Kinondoni, hali kadhalika alicheza Simba, cheza timu kadha wa kadha.